Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana wewe ambaye unaitazama Mkemia TV. Mimi jina langu naitwa KZ Mnyama, K Mziwanda, Mziwa Wise Mziwanda mwana nyota, yule girl from Tanzania. Siku hizi bwana wananiita Mkemia Mkuu. Instagram page yangu natumia K Mziwanda, toka makao makuu ambako inapatikana Mkemia TV mpaka makao makuu ambapo inapatikana Konde Gang of course. So leo tumepata nafasi ya kupiga story na moja kati ya mwanafamilia na msanii mkubwa kutoka ndani ya Konde Gang. Unataka kujua ni nani? Uendelea kuisikilizia Mkemia TV. Nao nakuletea Ibra. Yes, msanii ambaye ameonekana kufanya vizuri sana na bado anaendelea kufanya vizuri kuhusiana na kazi zake mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa. Tukisema usanii ni nyota, lakini pia usanii ni appearance bwana. Huwezi kuwa na nyota alafu unamuonekana, utapotea muda sio mchache. So niko na Ibra, tunapiga story nyingi kuhusiana na maisha yake halisi, lakini pia kuhusiana na game, vipi yeye ana mpango wote wa kuja kuachia album, mimi sielewi. Tuko na Ibra, tutapiga naye story mengi. Kikubwa tu uendelea kusubscribe channel yetu. Mimi ni Mziwanda. Yeah, Ibra anakuaje mzee?
Bana fresh na kwaje mnyamwe?
Bana kama kawa.
Maana umetisha sana.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Shwari lakini.
Bana nashukuru Mungu.
Bwana, harakati zinaendaje Ibra?
Kama zinavyoendelea tuko vizuri ya. Yeah.
Ibra, mimi kabla sijakupeleka kwenye game ya mziki wa Bongo Flava ambao ndio mziki ambao umekutambulisha na umeonekana kuwa mkubwa mpaka CEO wa Konde Music akaamua kukusaini na kukuweka kwenye lebo yake. Sio kitu kidogo, kwa sababu tunajua mtaani kuna talent nyingi na za kutosha pia. Ibra, mimi nataka kufahamu kwanza, kwa mtu ambaye anakutazama, msanii mdogo ambaye ana hustle, nataka kuelewa Ibra, ulichimbukia wapi alafu ukapitia wapi mpaka leo sasa ni Ibra, then tutakuja kwenye game ambayo unaifanya.
Safari ya Ibra ni ndefu sana. Na kwa ufupi tu labda mimi ni mzaliwa wa Mtwara, lakini nilizaliwa hapa Dar es Salaam, lakini ni Makonde halisi, mama ni Makonde, baba ni Makonde. Nilikulia kule, nilisoma kule, japokuwa sikupata elimu ya kutosha hivyo. Na nikatoka zangu kijijini, nilipomaliza darasa la 7 nikaja mjini, nikaanza kuuza CD, nikauza makoti ya mtumba. Lakini nilikuwa naamini kuwa na kipaji kwa sababu nimeanza kuimba niko mdogo sana, kana nasoma darasa la pili. Yeah, so nilikuwa nakipigania kipaji changu, nilikuwa naamini kabisa ipo siku nitafanikiwa kupitia hichi ninachokiamini. Yeah.
Sawa, Ibra, umetoka kijijini mpaka Dar es Salaam. Wakati unakuja Dar es Salaam, nani ambaye alikupokea?
Kwa mara ya kwanza kabisa nilifikia kwa anko wangu mmoja hivi. Nilifika kwa anko akanipokea vizuri. Nakumbuka alinipatia hela kama 100,000 hivi, akaniambia bwana, hiyo hapo ndo ya kuanza nayo maisha. Ukimaliza usirudi. Nikaanza kuuza CD hivyo kidogo kidogo, kapata hela, nikaongeza mtaji, nikauza makoti ya mtumba hivyo maisha yakaendelea. Yes.
Sawa, katika maisha yako yote ambayo umehaso kwa kupambana na kuipambania ndoto yako, changamoto gani ama tukio gani kubwa ambalo Ibra alishia kukutana nalo hata akikaa hivi anasema ah, ili tukio halifutiki wewe kwenye kichwa chako?
Matukio yako mengi na mengine sio ya kuhadisia, lakini kikubwa tumekutana na vingi. Ninachokikumbuka sana ni kwamba kuna wakati ulifika nikashindwa hata kumsaidia mamangu mzazi, ana shida. Lakini ni kwa sababu tu ya muziki, kwa sababu mimi niliacha kuuza makoti, nikaacha kuuza CD, nikajua kabisa kwamba muziki ndio huu hapa na ndio naupigania. Kwa ile hela ambayo ilikuwa ni mtaji nikaanza kutumia kufanya nauli ya kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, mwisho wa siku ikakata na nikawa sina hela. Kwa mamangu akanipigia simu, naishia tu kumwambia mama, natafuta mama, nikipata nitakusaidia. Alafu najua kabisa sina, yani sina uhakika kupata leo wala kesho kwa sababu sina cha kuanzia. Yeah.
So ilifikia wakati mpaka hela ikakata. Wakati nakata, ushakupata changamoto yoyote ya kuishiwa kodi na mwisho wa siku mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba akakuletea mizengo?
Hapana. Yeah.
Ila ni moja kati ya changamoto ambayo wewe ulishia kupitia, kukosa fedha kabisa. Watu wako wa karibu kabla ya kuwa Ibra huyu ambaye tunamfahamu walikuwa ni watu wa namna gani?
Ni watu ambao wanakuonyesha ushirikiano, baadhi ya watu, kwa sababu unajua sio kila mtu anapenda unachofanya. Yeah, baadhi ya watu walikuwa wanajitoa, wananipa na leo sina nauli, namfuata mtu namwambia bwana, da, nataka nifike sehemu fulani bro, nisaidie bwana. Anisaidia hivyo. Yeah.
Studio ambazo ulikuwa unaenda zilikuwa ni studio za Uswahilini ama studio za aina gani?
Mimi nimetembea studio zote unazozijua wewe. Yaani sijui kama kuna studio ambayo sijatembea, labda imeanzishwa juzi wakati nimetoka. Yeah.
Ila zote umeshapita chochoro zote.
Zote.
Sawa, ukaribu wako ama ile connection ya kukutana na Harmonize ilikuwaje? Kwa sababu tuliona tu tap tap tayari mtu ameibukia na tayari unafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava.
Kipi ambacho connection gani ambayo ilipita kwenu ili mkakutana na Harmonize?
Palikuwa parefu kidogo kwa sababu mimi tangu natoka kijijini 2016 nilikuwa niko na namba ya Harmonize, lakini nikimpigia simu alikuwa anakata. Sometimes anapokea anakuuliza na anamwambia bwana kipindi hicho naitwa Dogo Ai hapo.
Dogo nani?
Bwana Dogo Ai hapa. Poa nitakupigia, hamna mawasiliano. So nikakaa nikajiuliza, je, siku akiniambia njoo nikusikilize atanisikiliza je, atakubaliana na nilicho nacho? So nikawa na fight sehemu tofauti tofauti. Na mwisho nakumbuka siku ambayo nilipata bahati ya kuingia katika ofisi ya Harmonize, ilikuwa tupo kwenye Good Talent, ilikuwa ni poster pale Mwalimu Nyerere pale. Alikuwa tumeenda pale tumeenda pale kupima vipaji vyetu, je tunaimba vizuri, kwa sababu walikuwa wanasema ukipita unafanya vizuri. Nikaenda nikaimba, akaniambia bwana hujafanya vizuri. Nikapanga tena mstari, akaniambia hujafanya vizuri. Nikapanga tena, akaniambia bwana hujafanya vizuri. Kwa nikakaa sehemu kama nikakaa kwenye mti mmoja hivi, nikaa nimejinamia hivi. Alafu simu ikaita ya anko wangu mmoja hivi anaitwa Anko Duke. Akaniambia bwana mimi nitakusaidia hela uende ukarekodi studio kwa Harmonize pale, nitakuconnect na producer Bonga. Kwa hiyo yeye ndo chanzo cha mimi kuingia katika ofisi ya Harmonize, na kwa kweli nikafika, akaniconnect na producer Bonga, nikafanya kazi. Wakati nafanya kazi akaja DJ7 akanambia da, nyimbo yako ni kali sana.
Wakati huo umerekodi ngoma inaitwaje?
Ngoma yenyewe nimerekodi mpaka leo haijatoka. Sijui hata inaitwaje ile ngoma, nishasahau. Sababu ngoma ziko nyingi. Ile ngoma nakumbuka kitu kama Mayoyo, sijui ilikuwa inaitwaje vile. Yeah, kitambo kidogo. Akanambia bwana nyimbo yako ni kali sana. Akifika Harmonize nitajaribu kumconvince asikilize, tuone kama anaweza kukusaidia. Yeah, alipofika yeye mwenyewe akanambia kwamba alimsikilizisha, alisikiliza ngoma, akanambia bwana muite Dogo. Nikapigiwa simu ndo kwa mara ya kwanza kabisa nafika katika ofisi ya Harmonize, ilikuwa hivyo.
Kwa mara ya kwanza unaonana sasa Ibra na Harmonize. Dogo nani ulikuwa unaitwa vile?
Dogo Ai.
Dogo I na Harmonize huyo hapa. Feeling zako, hisia zako zilikuwaje kwa mara ya kwanza unakutana na mtu ambaye uliwish one day uje kufanya naye kazi?
Kwa kweli sijui nisemeje, lakini kwa sababu ofisini kwa Harmonize siku ambayo nilikutana na Harmonize nilifika saa 2 asubuhi. Nilifika saa 12 asubuhi.
Ofisi haijafunguliwa.
Ofisi haijafunguliwa. Mlinzi akanitimua pale getini akaniambia bwana hapa hamna, sio kama hata kama umeitwa sio ndo sasa hivi. Nikamwambia sawa, nikaenda nikatuliza kwenye mti. Ilipofika mida kama ya saa 2 hivi producer Bonga akafika, nikaingia pale ofisini, lakini sikuingia studio kabisa, nilikaa reception pale. So nikakaa pale saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 mpaka saa 8 Harmonize ndo anafika. Na alipofika akanikuta mimi niko reception, afu nilikaa niko mwenyewe tu. Kwa nilishindwa nimsalimie vipi, nimwambie bro shikamoo, nimwambie brother mambo vipi. Nikanyoa tu mikono, nikanyoosha basi, akanipo akapita. Kaenda kuuliza, akamwambia bwana huyo ndo msanii ambaye ulisema tumuite. Na ndo amekuja. Basi akaniita, akanisikiliza, akaniambia imba tukusikie, nikaimba. Kwa kweli nilikuwa natetemeka, akaniambia imba vizuri, kwa sababu ukiharibu siwezi kukusaidia, kwa sababu nitakuwa unaimba vibaya, kumbe huenda kuna kitu.
Mkemia TV. Hatuna.